PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Hamna mwenye macho ambayo haoni vizuri. Kibu ameonyesha kiwango kikubwa, ndio maana ukaona kwenye mechi ameweza kumaliza. Kaonyesha anajua kudrive, anaweza kutoka mmoja mmoja. Hii ni dhahabu kwa Tanzania. Mbele ya safari atakuwa ni mchezaji mkubwa kabisa. Nadhani hatoweza kucheza hapa, atacheza kwingine. Kwa hiyo
Kadi nyekundu ile ilikuwa inastahili katika mchezo?
yes, kwa sababu amecheza mchezo ni mbaya ule. Nakumbuka kuna mechi nadhani kama ya River, kuna mtu aliruka kama vile akapigwa red card. Kwa hiyo ile kadi imestahili, lakini kadi ya jana hamjaiuliza. Kadi ya jana haikustahili kwa sababu watu wamepushiana na mwili, walikuwa wanakimbia, wamepushiana, akadondoka, amepewa red card.
Tumemwona leo baada ya ujio wa Ibrahim Ajibu Migomba, pira biriani linaanza kurejea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi endapo Ibrahim atakapokuwa akicheza dhidi ya Real Ivoire ya Super Maestro. Labda nyinyi kwa upande wenu mnalidhani tukienda katika michuano mikubwa CAF Confederation Cup tunaweza tukafanya makubwa zaidi ya yale tulikuwa tukitarajia?
Yes, kwa sisi wana Simba tunaamini, ujue tuna kocha mpya na uzuri wake sasa hivi kutakuwa na break kidogo. Kwa hiyo kocha atapewa majukumu, atafanya majukumu yake kwa wachezaji vizuri, kwa sababu huwezi kuwa kuonja ikawa kama chumvi saa hiyo hiyo kore, haiwezekani. Kwa hiyo tunategemea kufanya makubwa kocha kwa sababu Simba haina wachezaji wabaya. Ndio maana unamuona Ajibu alikuwa hapati namba, lakini leo kapata namba akafanya vizuri. Mimi sidhani kama Simba kuna mchezaji ambaye wana Simba hawamtaki. Kila mchezaji wa Simba kwa wana Simba wote ni lulu, tofauti na wenzetu maneno yao mengi ya kujigamba, lakini hamna chochote. Umeona huyu nani Kisheta ametangaza sijui goalkeeper wao ana Saiti Mila, lakini tumekuja kugundua kwamba misikio walu sio Saiti Mila tena. Kafungwa goli la kijinga, tumeona sisi. Hakuona Saiti Mila, haikuona. Kwa hiyo alivyoyaona yametanuka akajua ile ni Saiti Mila, kumbe misikio walu bwana.
Ni mchezo wa tano sasa. Aishi Salum Manula hajaruhusu goli hata moja, lakini kwa upande wa watani nikizungumzia Dar es Salaam Young Africa, Screen Protector Diarra hapo jana ameruhusu nyavu zake sitikisike dhidi ya Rashid Juma. Je, kati ya Diarra pamoja na Aishi Salum Manula nani ni bora zaidi kuliko mwenzake mpaka hivi sasa tunavyozungumza?
Yule Aishi, yani ukisikia mpaka anaitwa Air Manula, basi ni goalkeeper ambayo Tanzania hapa sio hapatakiwi kucheza hapa. Umeona? Ndio maana afungwi hivyo. Aishi Manula ni goalkeeper mzuri, na kila itakapofika kwenye kipa bora atachukua zawadi back to back, back to back. Ataendelea kuchukua tu. Hana mfano wake. Tumemuona yule masikio walu jana amefungwa na ataendelea kufungwa. Unajua sasa hivi wanavyokwenda ni mwendo wa bahasha tu, hizi bahasha. Hizi bahasha kuna kipindi zitakata kama awamu ile unbeaten wamekuja mpaka mzunguko wa kwanza hawajafungwa, lakini ilivyofikia ya pili basi alikuwa anaanguka kama kutila mnazi. Maisha ya utopolo kila siku nakwambia ni kama mbu, siku tatu duniani, siku nne ahera.
Aishi Salum Manula unazungumza hastahili kucheza katika ligi hii. Je, bao la jana la Feisal Salum Abdallah Fei Toto, je, anastahili kubaki katika ligi kuu NBC?
Inawezekana na mabeki walikuwa nani? Wale jamaa walivunjwa mguu, wameshindwa kuziba, akapata nafasi, kautenga mpira, kapiga, kafunga. Kwa hiyo magoli yale, si unamuona Kibu anavyopiga yale mashuti? Ehe, magoli yale unaweza ukafungwa, lakini kwa uwezo wa Aisha, kwa kuwa ni Air Manula, mimi na hakika ile, kwa sababu yule kila siku yeye anawekwa gizani, alafu anarushiwa kalanga, anadaka, anarushiwa kalanga, anadaka. Vitu kama vile ana drive tu, anaigusa inatoka kona. Kashavifanya vingi, kama unakumbuka Simba na Al Ahly, hapa na hapa aligusa tu kidogo ikaenda nje. Vitu vile kashavifanya vingi, ndio maana anaitwa Air Manula. Kule kwenda kwa kipa, kwenda kule mbali. Ujitolee. Kwa hiyo Aishi Manula vile vitu anavifanya.
Mimi nataka tuzungumzie katika mchezo wa hii leo, chemistry ya Onyango pamoja na Kennedy, pengine tusahau uwepo wa Pascal Wawa kiwanjani.
Pascal Wawa amefanya vitu vya ajabu, wote wameona, wana Simba na makocha wameona, lakini Simba haina shida ya beki kama wenzetu Topolo watategemea ni hao hao tu, lakini Simba haina shida. Unamuona Kennedy anavyofanya vitu vikubwa, mipira ya juu anakwenda, tackling anapiga, ukisema Onyango alkadhalika anafanya hivyo hivyo. Umeliona lile jitu la mtumba lina kadi, linatumikia kadi, lakini bado Simba itafanya vizuri. Na yule Wawa na hakika katika mechi mbili hivi atajifunza na atafanya vizuri, kwa sababu Wawa sio beki mbaya, Wawa ni beki mzuri ambaye watu wote wanaona kwa uwepo wa Wawa. Lakini hapa katikati ukishavurunga basi unakaa pembeni, anacheza mwenzako. Ndio ukubwa wa Simba.
Mchezo ulioisha dhidi ya Polisi Tanzania, wekundu wa Msimbazi waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Tuliona uwepo wa Jonas Jason Mkude pale katikati katika dimba ndio uliweza kuchangia, lakini leo pia tunaangalia uwezo bado wa mchezaji pia na wenyewe unaendelea kutawala ndani ya dimba. Yapi tutarajie kutoka kwake Tadeo Lwanga? Huenda akipona atarejea katika kikosi cha First 11.
Mara nyingi Tadeo anakuwa anapata majeraha mengi, anapata mara kwa mara anapata majeraha na kutolewa, lakini kwa Jonasi mimi nina hakika kwa Jonasi ile namba yeye kashachukua, kwa sababu Nungunungu anacheza namba 6, anacheza namba 8. Kwa hiyo kwenye namba 6 akikosa namba 8 atacheza. Kwa hiyo ina maana ujio wa Jonasi wana Simba wote wanafurahi. Leo tumemuona Jonasi akicheza, akipiga pasi fupi fupi na akichungulia, akipiga mirefu pia, ambayo watu wapite wakapige cross. Kwa hiyo uwezo wa Jonas Mkude ni mkubwa mno, akiacha tu utoto utoto basi Jonas atafika mbali.
Huenda sasa Jonas Jensen Mkude akicheza namba 8, Larry Bwalya atacheza namba ngapi?
Inategemea, kikosi cha Simba ni kikubwa, kwa sababu ukisema hivyo Rally Bwalya au ukisema nani Molson unampanga wapi? Acha Molson, Dirunga anafanya vitu vizuri, atacheza wapi? Yuko Muhiru. Simba ni kikosi kipana. Kocha anaangalia nani ametrain vizuri mazoezini, amefanya vizuri, basi atakayompanga wana Simba tunafurahi. Hatuwezi kusema huyo usimpange, haiwezekani. Kocha yeye ndo naniu, akikaa na Selemani Matola, Guardiola, kocha ambayo mwenye mzawa anayojua wachezaji wake, katoka nao tokea mbali na anajua mpira. Akikaa anajua leo aanze huyu, aanze huyu, yoyote atakayoanza ni sawa.
Mnaitwa makolo, wao wanaitwa utopolo. Hii ikoje hii? Ujumbe neno la mwisho.
Sie tunawaita manyakanga, sie kama makolo, wajomba, manyakanga.
Aha.
Kwa mashabiki, mimi kwa jina naitwa Almasi, natokea Morogoro. Mimi nataka niwashauri mashabiki wa Simba. Mimi ushauri wangu ni kwa mashabiki wa Simba. Kweli timu ikisuasua tunaumia, lakini tupunguze pressure. Unajua mshabiki wa kweli huwezi kwenda kuja kwenye media ukaongelea timu yako vibaya, yani kuanzia wachezaji, si kocha, si benchi la tuache hivyo miemko. Kama huwezi kujizuia kuongea na vyombo vya habari, ni bora ufanyaje? Usiongee nao, uache, waache wenzako waongee. Lakini unakuja hapa kwenye media unaongea afu unaikanda timu, unaikandia timu, unakandia wachezaji. Sisi wengine hii timu tuna mapenzi nayo. Tumerisishwa hizi timu, tuna mapenzi nayo hii timu. Mimi natokea Kilosa. Natoka kule leo nimekuja kuangalia mpira, lakini kwa furaha leo nimeamua nibaki hapa Dar es Salaam. Tuzunguke tu sababu sisi ni mabingwa. Lakini tusifikie hatua kwamba mpira una matokeo matatu. Na timu yoyote inapoingia uwanjani inataka matokeo, kudraw, kufungwa na kufunga. Sasa inapotokea bahati mbaya tumepata draw, ni kitu cha kushukuru. Pia Mungu, mshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini tusitie oh sijui wachezaji unawatukana, si mnalipwa mshahara ya bure, sijui nini. Hebu ingia uwanjani wewe siku moja uone. Wachezaji wanapambana, lakini kuna vitu vidogo tu ambavyo haviko sawa. Lakini kuhusu wachezaji tusiwaseme, wachezaji wanapambana kweli kweli na tunaona kabisa wanapambana, wanapambana kabisa, wanaipambania timu. Pia leo tumeona wachezaji wazawa, Ajibu leo kaonyesha vitu. Yule ni mchezaji mzuri sana. Tunamuomba kocha sasa hivi aangalie. Kuna wachezaji pale wamekaa, kuna mchezaji pale anaitwa Israel Mwenda. Ni bonge la mchezaji. Asio anakalisha wale wachezaji, sio kila siku kila mechi wachezaji wale wale. Kwani maana kwa sajili wachezaji wengine ni nini? Kuna Israel Mwenda pale, kuna Ajibu pale. Leo tumeona ameingia, Ajibu leo ameingia amefanya mambo. Bado Israel Mwenda yule ni mchezaji, ukitaka angalia anapochezea timu ya taifa. Anakuwa ni msaada mkubwa sana. Sasa kama anasaidia timu ya taifa, kwa nini pale asipangwe? Awe nao anacheza. Kuna muda mwingine unampumzisha mchezaji mwingine, mwingine acheze. Wote si wachezaji wa Simba. Mimi la kwangu ni hayo, lakini kuhusu swala la kwenda ili kombe la shirikisho, Mungu anaweza akakutoa sehemu nyingine akakupeleka kwingine, lakini kuna kitu amekuandalia. Yawezekana sisi kufeli kule na kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Inaweza kama tumefeli kafu shirikisho tukachukua. Simba bado iko vizuri. Yaani mimi sitaki mechi ligi ndo inaanza. Tusianze kusema eti timu yetu ni mbovu. Tusianze kusema mpaka sasa hivi timu ambayo haijaruhusu goli ni Simba. Leo tuna pointi 10. Gari ndio ishawaka hivyo. Ile nafasi ni ya kwetu, sema tu wamekaa kwa muda.
Kwa hiyo namba moja milele huwa haiwezekani, inawezekana kwa muda. Kwa hiyo watakaa tu, lakini sisi wenyewe tutawashusha, wenye nafasi tutakuja, maisha yataendelea. Mimi ni hayo tu.
Asante.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.